Bosi wa Simba, Mo Dewji, apanga mikakati mzito. Majina matatu ya wachezaji yachafua mitandao. Leo katika mitandao ya kijamii, hali imechafuka baada ya kuvuja kwa majina ya wachezaji watatu ambao bosi wa Simba, Mohamed Dewji Mo, amesisitiza ni lazima wasajiliwe katika dirisha hili la usajili. Habari hizi zimeibua mijadala mikubwa miongoni mwa mashabiki wa soka nchini, huku kila mmoja akiwa na mtazamo wake kuhusu hatua hii ya Simba Sports Club. Kikao kizito cha bodi ya wakurugenzi wa Simba kilichofanyika wiki hii kimeelezwa kuwa kililenga kujadili thamani ya klabu na mikakati ya kuboresha kikosi kuelekea msimu mpya. Ingawa kikao hicho hakikurushwa moja kwa moja kwenye vyombo vya habari, chanzo cha kuaminika kimedokeza kuwa ajenda kuu ilikuwa ni usajili wa wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Waswahili husema, mkaa jikoni hushiba jikoni, na ndivyo Simba wanavyoendesha mambo yao kimya kimya. Sasa majina ya wachezaji waliowekwa kwenye rada ya Simba yamevuja na kuwasha moto mkubwa. Wachezaji hao ni Asadi wa ASEC Mimosas, Salmu Abubakar Feitoto wa Azam FC na Pacome Zouzoua wa Young Africans. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipata, Simba tayari wameanza kufanikiwa kwenye mazungumzo na wachezaji wawili kati ya hao, Asadi na Pacome. Inasemekana wakala wa Pacome ameanza mazungumzo rasmi na uongozi wa Simba, huku picha zikionyesha uwepo wake karibu na baadhi ya viongozi wa juu wa klabu hiyo. Hatua hii inaonyesha jinsi Simba walivyojipanga kwa msimu ujao na dhamira yao ya kuhakikisha wanarejea kileleni kwa nguvu zaidi. Ni wazi kuwa Simba wanataka kuipindua meza na kuleta ushindani mkali dhidi ya wapinzani wao wa jadi, Young Africans.
Simba Sports Club wamlenga Pacome Zouzoua wa Yanga, mazungumzo yafikia asilimia 85, vita ya usajili yazidi kupamba moto. Najua unajiuliza imekuwaje au nini kinaendelea kwa sababu hukutarajia. Pacome, mshambuliaji tegemeo wa Young Africans, ameonekana akiwa amevalia uzi wa Simba, jambo ambalo limezua mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa, Simba tayari wameweka mezani mzigo wa fedha mara mbili zaidi ya kile kilichowahi kutolewa na Young Africans kwa mchezaji huyo. Hii ni dalili kuwa msimu huu Simba hawataki tena kufungwa kwa mara ya sita mfululizo na watani wao wa jadi. Wamejipanga kisawasawa kuhakikisha wanapata wachezaji wenye ubora wa kimataifa wenye hadhi ya kuipa changamoto Young Africans. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeanza kuvuja, Simba wameanza rasmi mazungumzo na Pacome. Wakala wa mchezaji huyo tayari amethibitisha kuwa makubaliano na Simba yamefikia asilimia 85. Hata hivyo, amesema kuwa hawezi kuandaa mkataba rasmi hadi pale makubaliano na Young Africans yatakapokamilika, kwani Pacome bado ni mchezaji huru wa klabu hiyo. Simba wanaonekana kuchukua hatua za kiushindani kwa siri kubwa, wakionyesha kuwa hawataki tena kupoteza kwenye vita ya soka ya Tanzania. Msimu huu ni wa mapambano na wao wamekuja kivita kwa kutumia kila silaha walionayo kuhakikisha wanashinda ndani na nje ya uwanja. Je, wewe kama mdau wa soka unaonaje juhudi hizi za Simba kumsajili Pacome? Tuachie maoni yako hapo chini. Sisi ni MO MEDIA TV na kazi yetu ni kukusogezea kila habari moto inayojiri kwenye medani ya michezo. Hakikisha umegusa neno subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari zingine kambambe.